Na familia mbili mtaani Huruma mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu zimelazimika kukesha kwenye baridi baada ya mwenye nyumba kuwafurusha kwa kukosa kulipa kodi ya mwezi mmoja. John Wanyama na taarifa hiyo kwa kina.
Mtaa wa Huruma mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Mama huyu ambaye ni mjamzito na ambaye ana ugonjwa wa kisukari amezimia baada ya mwenye nyumba kumfurusha na kutupa vitu vya nyumba yake nje. Majirani wanajaribu kumpa huduma ya kwanza. Sio yeye tu, mama huyu Evelyn Barasa mwenye watoto watatu pia alilazimika kukesha kwenye kijibaridi kikali, kwani mwenye nyumba amemfurusha kwa kutolipa kodi ya nyumba ya mwezi mmoja.
Juzi Friday walikuja wakanitupia vitu nje, wakaniambia nilipe pesa kidogo yenye nilikuwa nayo, na nilikuwa na pesa kidogo, nilikuwa na 1,300 nikalipa. Kulipa wakaniambia uhame. Nikawauliza nitahama na nini, na mimi sina pesa ingine, ni hiyo tu ndio nimewalipa.
Na huyu mama ni mjamzito, ona ameshikwa na pressure. Sasa tunashughulika huku, tunaenda huku, hatujui tutafanya nini. Na huyu mwingine tena nimemshughulikia, alikuwa anaenda agongwe na trailer. Alikuwa ameenda mpaka anafika kwa barabara nikamrudisha. Kweli hiyo ni ubinadamu?
Kwa mujibu wa Evelyn, ameishi hapa kwa miaka 3 bila kuchelewa kulipa kodi hiyo. Yeye hufanya vibarua vya kuwafulia watu nguo, lakini tangu corona ipige hodi, hakuna anayemkaribisha kwake kufua nguo.
Sina mahali pa kuenda, ndio nilikuwa nawauliza nitaenda wapi na pesa yenye nilikuwa nayo kidogo nimeshawalipa.
Amekuwa akihangaishwa na si tendo ya muhimu kufanyiwa hivyo. Juu yenyewe saizi kazi hakuna.
Ile maneno ya corona imekuja, ndio ukienda kibarua ufaulu.
Wakaazi wamelaani vikali kitendo hicho, wakiwataka wenye nyumba kuwa na utu, hususan wakati huu mgumu wa janga la corona.
Na kitendo kama hiki inatakana tuwaelewe kama agents ama watu wa majua, waelewe kitendo kama hiki si mzuri, kwa sababu hii ni wakati hard, hard time. Inatakana waelewe sahii corona iko na watu waelewe binadamu, sisi ni binadamu, si wanyama.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.